Soma katika kitabu cha Habakuki. Kinatuambia tuko mwakati za siku za mwisho. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Amen. Ilifo tusimame kuzamu yetu. Kitabu cha Habakuki kinatushauria sana. Huko unaona unapanda avio saa hii, unauza ndege. Haujui kwenye unaweza enda pata matatizo. Huko unauza gari ya kutembelea saa hii. Huko unauza gari ya kutembelea saa hii. Huko unauza moto, huko unauza kinga. Lakini haujui wapi kwenye unaweza pata majaribu. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Ilifo kila mtu anasimama nini kuzamu yake. Tusimame kuzamu yetu kanisa la Bwana. Tunaweza lala leo na kesho tutakufa. Tunaweza lamuka leo na kesho tutakufa. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Biblia inatuambia kama kila mtu asimame kuzamu yake. Kila mtu asimame kuzamu yake wandugu. Kanisa la Bwana ilifo tunapaswa kusimama nini kuzamu yetu.
Wii mchungaji. Unakuya kwangu? Yi, karibu baba, karibu, niko kunyumba. Ulishafika? Yi, kuya kwa wewe nani? Kuya mbio. Kunjama hapa hivi.
Hapa bosi.
Kunjama mbio wewe. Ikala mzuri wewe.
Ndio bosi.
Eh. Jambo pastor.
Papa Mwanda uko mnini?
Si ulituambia mkanisa kama kila mtu asimame kuzamu yake. Njoo mimi niko kuzamu wangu hapa.
Njoo nasimama kuzamu yako sasa.
Kuzamu yangu ulituambia wewe peke mkanisa kila mtu asimame kuzamu yake.
Shuka kwanza, shuka. Shuka kwanza.
Sijui uliniambia kila mtu asimame kuzamu yake.
Ah, Papa Mwanda njoo kufanya nini hivi? Eh? Ona kisi unachokesha mtoto wa watu.
Wewe peke uliniambia mkanisa tusimame kuzamu yetu. Mimi nikaona hivi pastor anakuya asiseme aseme Mwanda likoroga. Njoo ninasimama kuzamu yangu.
Papa Mwanda. Eh? Unako liklonkire vitu mwaya.
Njoo haya sasa.
Kama tulihubiri vile mkanisa. Eh? Tulikuwa tunahubiria juu ya nani ya watu wezi tusiona dunia na iko msiku ya mwisho. Eh? Tunaona kama dunia ziko msiku za mwisho, uko unaona mtu kwa analala leo analamuka anakufa. Papa Mwanda. Kama tulikuwa tunahubiri vile hatukusema njoo ukamate sasa zamu yako, njoo uanze msimamie.
Wewe peke mkanisa unasema kila mtu asimame kuzamu wake. Si wangu huyu mimi nasimama hapo hapa pastor.
Kama tulisema vile, hatukusema ukamate huyu travail yako njoo ukamate sasa unaanza msimamia.
Si ni zamu wangu wa lupango.
Eh? Kama ni zamu yako ya lupango njoo anze msimamia yako.
Si ulisema mkanisa tusimame kuzamu yetu.
Sio tulikuwa tunahubiria watu juu ya nini? Kila mtu anapaswa kusimama kumsimamia yake. Juu tuko naona mahubiri ya bongo yuko nakuya sana. Banaweza kuambia wane shetani atakuya leo. Eh? Na utabienda hemo tena.
Manako lituambia ndio tusimame kumsimamo.
Nilikuwa nakwambia njoo kusimama kumsimamo.
Ah, ba pastor na nyinyi mko mnafundisha watu mzuri. Wao walisema kuzamu, mimi nikawaza zamu wangu wa mlupango.
Njoo kisi uliwaza vipi?
Tuingie basi mnyumba, zamu wangu ikala pale.
Sawa sawa.